Viongozi wa vyama, wanasiasa kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi na dhana hasi ya matokeo, hivyo kuanza kuandaa mazingira ya uvunjifu wa amani kabla hata ya uchaguzi. Na hili nilizungumzie pia mwenyekiti wetu wa tume. Sasa hivi utaona kuna uchukuaji wa fomu, lakini utakuta baadhi ya vyama vya siasa hata upigaji kura haujafanyika. Baadhi ya viongozi wa siasa, sina sababu ya kuwataja, anasema matokeo yakiwa hasi tutaingia barabarani. Lakini wanajiuliza, unapoingia barabarani maana yake nini? Unapoingia barabarani maana yake ni fujo. Na bahati mbaya unakuta viongozi wa siasa wanapoingia barabarani na kufanya fujo, wanaoathirika ni Watanzania na wala sio watoto kwa wanasiasa wale. Niwaombe sana, uchaguzi utapita salama kama sisi viongozi wa siasa, kama sisi polisi na wadau wengine, kila mtu ataona umuhimu wa kusimamia amani na utulivu. Ndio jambo kubwa. Na hapa hakuna sababu ya kusema jeshi la polisi linashindana na chama chochote. Hatushindani na chama chochote. Kazi yetu tunayofanya ni tofauti na kazi ya siasa. Na hili mwenyekiti, naomba niliweke wazi, nilishawahi kulisema. Niwaombe sana viongozi wangu wa siasa, msijaribu sana kufanya kazi ambayo si ya kwenu, kufanya kazi ambayo si ya kwenu. Na siku zote mtu mwenye hekima na busara huwezi kuona kuna mto wakati wewe hujui kuogelea ukajifanya kwenda kuogelea. Maana yake unaogelea kwenye mto ambao hata kupiga mbizi hujui, matokeo yake sio mazuri sana. Niwaombe sana ndugu zangu wanasiasa, fanyeni siasa yenu. Mungu amewapa vipaji vya kufanya siasa, fanyeni siasa. Sisi wengine tumepewa vipaji vya kusimamia amani na utulivu. Polisi, mwache kutimiza wajibu wenu. Ombi lenu kwangu, viongozi wa siasa, viongozi wa dini na wadau wote, kila mtu atimize wajibu wake. Na mbaya zaidi, ukiingia kwa wajibu wa mtu mwingine, then moja kwa moja unamchokoza yule ambaye anatimiza wajibu wake. Naombe sana sana viongozi wa siasa kwamba msiingilie kazi ambazo sio zenu. Baadhi kubandua mabango na kuchoma moto bendera za vyama vingine kinyume na sheria, kanuni na taratibu. Na hili viongozi tulisimamia tukikataza, chama tawala, vyama vyote tukikataza, wakereketwa wetu hawana shida, wafuasi wetu hawana shida. Si jeshi tuna jambo moja huwa tunasema siku zote, kiongozi ndio mbaya, watendaji wengine ndani ya jeshi sio wabaya. Kwa hiyo niwaombe, mara nyingi ukiona jambo linaharibika, ujue viongozi ndio initiators wa hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliweke wazi, sisi tumejipanga vizuri sana. Viongozi wa siasa, niwaambie ndugu zangu, nawapenda sana. Kila unachofanya tunajua, kila unataka kufanya tunajua, na huyo unayepanga naye usimwamini sana. Sitaki kusema kuna kesi kuna watu wamepeleka mahakamani leo, lakini imefikia mahala kuna baadhi ya watu, vyama vingine vimepanga mpaka kujeruhi baadhi ya watu, hata uchaguzi upigaji kura hujafanyika. Kuna baadhi ya vyama wana plani kwamba sasa ifike mahala wachome vituo vya mafuta, sio? Lakini bahati nzuri wanapopanga tu, hatujaanza uchaguzi leo, tuna muda mrefu, tuna uzoefu, lakini kikubwa ni kwamba Watanzania hawataki shida, Watanzania hawajazoea shida, Watanzania wanapenda amani. Wanaotaka vurugu ni watu wachache kwa manufaa yao binafsi. Tunaombe sana viongozi wangu, huwezi ukaongeza watu wakati wana majeraha, huwezi kuongoza watu wakati wamekufa, huwezi kuongoza watu wakati wa vurugu. Kuna jambo kama lijaenda vizuri, kuna taratibu zifuate, kuna sheria zifuate, kwa sababu nchi ni yetu wote.